Ndugu zangu, pamoja na tabia nzuri haina maana kwamba tufanye tasahul katika dini yetu, tufanye tasahul katika manhaj. Haina maana hiyo. Kujipamba kwa tabia nzuri haina maana tufanye tasahul katika manhaj, kwamba sasa tuache manhaj tuangalie tabia nzuri. Hizi tabia nzuri ni katika manhaj, ni ndani ya manhaj, ni dini, ni katika dini, lakini haina maana kwamba tutanazal baadhi ya mambo, baadhi ya umur manhajia tutanazal kwa ajili ya hizi tabia nzuri. Hata ukimwona mtu muovu umfanyie talaqatul wajhi, umfanyie kadha, la, haina maana hiyo. Kwa hiyo pamoja na tabia nzuri, na ni katika tabia nzuri baadhi ya mambo manhajia kuyafanya vile vile, tunakwenda na manhaji vile vile na tabia nzuri tunazo. Kwa hiyo kujipamba na tabia nzuri haina maana kwamba kutanazal na masail manhajia na kufanya tasahul na mambo ya manhajia. Tabia nzuri zipo na manhaj inabaki pale pale, kama ni rudud zinabaki pale pale rudud. Tusiache mambo ya manhaj kwa sababu tuna tabia nzuri, kwa hiyo raddi hakuna tena. Ukifanya raddi ndio unakuwa na tabia mbaya. Sio hivyo. Nani kasema raddi, kufanya raddi ni tabia mbaya? Kufanya raddi si tabia mbaya. Kufanya raddi ni katika dini. Raddi ziko katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waqalatil yahudu yadullahi maghlula, Mayahudi wanasema mikono ya Allah imefungwa, haitoi. Waqalatil yahudu yadullahi maghlula, Allah anawafanyia raddi hapo hapo, ghullat aidihim walu'inu bima qalu, mikono yao ndio imefungwa na wamelaaniwa kwa hayo waliyosema. Bali yadahu mabsutatan yunfiqu kaifa yasha, mikono ya Allah imekunjuliwa, anatoa anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni moja katika rad za Allah subhanahu wa ta'ala alizowafanyia raddi Mayahudi. Ghullat aydihim walu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kaifa yasha. Makafiri wanapokanusha sala la ba'th, kufufuliwa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema za'ama alladhina kafaru allan yub'athu, wanadai wale waliokufuru kwamba hawatafufuliwa. Allah subhanahu wa ta'ala pale pale anawafanyia rad, qul bala wa rabbi latub'athun thumma latunabbaunna bima amiltum wa dhalika ala Allahi yasir, waambie mtafufuliwa kisha mtafahamishwa yale mliokuwa mkiyafanya, na hilo kwa Allah ni jepesi. Raddi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hawa makufar wanaokataa, wanaopinga jambo la kufufuliwa. Kwa hiyo ni katika kuamrisha mema arrad, ni katika tabia nzuri arrad alizozifundisha Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an. Alimamu Ahmad Ibn Hanbal Ash-Shaybani rahimahullah alipoulizwa, arrajulu yusalli wa yasumu wa ya'takifu ahabbu ilayka au man yatakallamu fi ahli albid'a, mtu anasali, anafunga, anakaa itikafu, huyu unampenda sana au anayewasema watu wa bid'a? Alimamu Ahmad Ibn Hanbal rahimahullah yaqul alladhi yusalli wa yasumu wa ya'takifu hadha li nafsihi, amma alladhi yatakallamu fi ahli albid'a hadha lilmuslimin hadha afdal wa ahabbu ilayya. Huyu anayesali akafunga Akakaa itikafu, huyu anajifanyia kwa nafsi yake, maslaha yake ni yake yeye mwenyewe. Lakini anayewasema watu wa bid'a, huyu ni kwa Waislamu wote, huyu ni bora, huyu nampenda sana. Idhan arraddu ni katika ibada, arraddu ni katika manhaj ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim, na imeanza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio kama anavyosema mzushi mmoja, anasema raddi ni katika uhasidi, raddi ni uhasidi. Sasa Allah ndio alianza raddi, uhasidi uko wapi? Arraddu ala almukhalif ni Allah subhanahu wa ta'ala ndio aloanza. Wewe uhusudio una nini? Uhusudio una jambo gani la kuhusudiwa wewe? Una ilmu, una mali, una lolote, una uimbaji tu. Nani anataka kuimba? Nani katika sisi anayetamani kuimba? Aadhana Allahu wa iyyakum min dhalik. Rad ni jambo la ibada. Arraddu ala almukhalif ni katika mambo ya ibada, watu wanatakiwa wawafanyie raddi mukhalifin. Kwa hiyo raddi si uhasidi, raddi ni jambo lipo katika manhaj na limeanza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake, kalamu sahaba wal aimma, ziko rudud. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tutazungumzia tabia nzuri, na raddi ni katika tabia nzuri. Raddi ni katika tabia nzuri walizokuwa nao maulama ridwanullahi ta'ala, sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, wakaja kwa tabi'in wa atba'u tabi'in na ulama wote. Sheikh Rabi' bin Hadi Al-Madkhali rahimahullah amefanya raddi kwa mukhalifina wengi, akiwemo Sayyid Qutb. Kamfanyia raddi na akatoa makosa yake mengi na inhirafu zake nyingi, hususan katika kitabu chake Fi Dhilali al-Quran, mpaka akasema katika tafsiri ya Qul huwallahu ahad suratul Ikhlas kwamba huyu ana aqida ya wahdatul wujud, ameelezea katika tafsiri yake. Sasa watu wakimfanyia rad Sayyid Qutb, kuna baadhi ya Waislamu wanakasirika. Ile kukufurisha Waislamu hawakasiriki. Sayyid Qutb kuwakashifu masahaba Waislamu hawakasiriki, lakini akifanywa raddi Sayyid Qutb wanakasirika. Sasa ndio vipi hivyo? Vipenzi vya Allah masahaba, makhalifa Uthman ibn Affan, Muawiya, Sayyid Qutb amewakashifu wazi wazi. Uthman ibn Affan anasema huyu ni dikteta, alikuwa ni utawala wa dikteta, wa kidikteta, na ndio maana wakamuua wale. Sayyid Qutb. Leo anaposemwa Sayyid Qutb watu wanakasirika, tutawacha msikiti, hatutasali tena pale, kwa sababu kazungumza Sayyid Qutb. Radi ipo na Sayyid Qutb ana makosa mengi, bali baadhi ya maulama wanasema kama huyu hakutaraja kabla ya kufa, basi mahali pake ni pabaya huko akhira, kwa akida chafu aliyokuwa nayo ya ghulatu sufia ya wahdatul wujud.
من دل على خير ففعله المدلول فللدال مثل أجر الفاعل.